Naam, basi tunaye katibu mkuu wa shirikisho la riadha Tanzania RT, Wilhelm Gidabuday. Gidabuday, wanariadha wa Tanzania hawajaja katika mashindano ya dunia ya nusu marathon hapa Valencia, imekuwaje?
Imekuwa ni changamoto kubwa ambayo niseme tu ni bahati mbaya ya kwamba ratiba zimegongana na shughuli za taasisi zao za kazi.
Ndio.
Lakini imekuwa ni masikitiko kidogo kuona kwamba mataifa yote yanakusanyika hapa, Tanzania ikiwa ni moja ya taifa bora tu duniani inakosekana kukuwa na mwanariadha hata mmoja. Ni jambo ambalo kwa kweli tunatakiwa kulifikiri sana na kuelezana ukweli tu kwamba ni namna gani tunaweza kuwatumia wanariadha ipasavyo, kwa sababu vilabu nchi ni bora kuliko kila kitu. Kwa hivyo mimi nadhani iwe tu ni fundisho, na mimi nafurahi kwamba ninyi mmekuja, mmeona mataifa mengi tu yalivyokuwepo hapa. Hapa tumeona Kenya, Uganda, kuna polisi ya Uganda, kuna magereza ya Uganda, kuna jeshi Uganda, kuna kila kitu. Kwa hivyo hata Tanzania tungeweza kuwa na plani ya namna hiyo na kuthamini mambo. Kwa hiyo mimi niseme ni changamoto ambayo imetufunza mambo mengi, lakini mimi nimekuja hapa kwa sababu tu kwanza tukushapata tickets, tumeongea na marafiki zetu ili tuweze kuleta wanariadha, lakini pia tuliomba udhamini kutoka Japan, kampuni ya Asics ya viatu. Vile vitu vimeletwa na sasa hivi nimeongea na yule bosi aliyoleta vitu, vinasubiriwa kutoka custom ili nivichukue nivipeleke. Japokuwa tumeshindwa kushiriki, lakini angalau basi vifaa viende ili viweze kutumika kwa ajili ya mashindano mengine makubwa yajayo.
Naam, kukosekana kwa wanariadha wetu ni habari za kushtua, naweza nikasema Gida, kwa Watanzania hususan wale wadau wa mchezo wa riadha. Tanzania inaathirika vipi kukosekana kwa wanariadha hawa ambao wangewakilisha nchi?
Tanzania inaathirika kwa sababu mwaka jana tulipokuwa London mashindano ya dunia, Tanzania ilipiga hatua mbele kiasi kwamba hata tungeweza kuongezewa grant ile fedha tunapewa na shirikisho la riadha duniani. Lakini vile vile Tanzania inaathirika kwa sababu mashindano haya ya dunia 2005 kule Edmonton, Canada, mashindano kama haya Mtanzania Fabian Joseph Nasi ndiye aliyekuwa bingwa wa dunia. Kwa hivyo leo tumeshawahi kuproduce bingwa wa dunia, leo tunashindwa kushiriki, ni hatua nyingi nyuma. Lakini ni watoe tu wa Tanzania wasiwasi kwamba hizi changamoto tuta overcome, tutakaa vizuri, tutajaribu kukwepa lawama kama hizi.
Naam, basi watazamaji, ndio hivyo, Tanzania haitoshiriki mashindano haya ya dunia ya nusu marathon hapa Valencia. Kama ulivyomsikia katibu mkuu, wanariadha wa Tanzania wamekosa ruhusa na wao kama riadha Tanzania wameshindwa la kufanya. Kwa hiyo hili ni pigo, ndoto ya kupata medali katika mashindano haya imeota mbawa. Tutegemee nini sasa? Na kuna mashindano yanakuja ya Jumuiya ya Madola pia yanakuja, William, nayo vipi watashiriki sasa? Maana kama hapa ruhusa wamekosa, kuna Jumuiya ya Madola, kuna London Marathon pia.
Mashindano ya Jumuiya ya Madola kwa wale wote waliokuwepo jeshini hamna atakayeshiriki. Alikuwa ni Emmanuel Giniki pamoja na Magdalena Shauri, hawatashiriki. Kwa hivyo watakaoshiriki ni wale wengine. Badala ya kupeleka watu 9 tutapeleka watu 6. London Marathon ni giza nene, ni giza nene na ni giza nene hata kwa maisha ya Alphonce Felix, kwamba kwa vile alialikwa na akaahidiwa appearance for no show, kwa kuto shiriki mwaka huu anaweza akawa amekosa mialiko ya mwakani na mwaka kesho kutwa. Kwa hivyo ni hatua mbaya, ni pigo kwa kweli. Watanzania wajue kwamba sijui ni bundi katukalia.
Haya basi, na mtazamaji, hiyo ndio hali, na kutoka hapa Valencia, kesho ndio kesho, mashindano yenyewe ya nusu marathon ya dunia yanafanyika hapa. Mimi ni kocha mchezaji Maulidi Baraka Kitenge, mwenzangu ni Winga Teleza Yusuf Mkule kutoka Valencia. Hizo ndo taarifa za hivi leo. Done.
Asante sana kaka.